Yanga wafunguka Morrison kuuza mechi Nigeria. Baada ya tetesi kuenea juu ya winga wa Yanga Bernard Morrison kushindwa kucheza mchezo dhidi ya Rivers kwa tuhuma za kutaka kuihujumu timu hiyo. Uongozi wa Yanga umefunguka juu ya sakata hilo na kuweka uwazi mzito. Morrison licha ya kusafiri na timu kwenda Nigeria kwa ajili ya mchezo kati ya Yanga dhidi ya Rivers, hakuwepo katika sehemu ya kikosi kilichoshiriki mchezo huo na kuzua sintofahamu nyingi kwa mashabiki wao. Jumapili iliyopita, Yanga ilikuwa ugenini Nigeria kucheza mchezo wa mkondo wa kwanza robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya wenyeji wao Rivers na kushinda mabao 2-0. Akizungumza, ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe alisema kuwa wao wenyewe walishtushwa na taarifa za Morrison kutaka kuwahujumu, huku akiweka wazi kuwa taarifa hizo ni za uzushi kwani hazina ukweli wowote, na anaamini watu waliofanya hivyo walikuwa wanafanya kwa lengo la kuwatoa mchezoni. Tulishangazwa sana na taarifa za watu juu ya mchezaji wetu Bernard Morrison kutaka kutuhujumu. Hawa watu bila shaka walitaka kututoa mchezoni kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Rivers. Bahati mbaya kwao Yanga, hii sio Yanga wanaifahamu wao. Morrison kama kweli alikuwa na mpango wa kutuhujumu, sisi tusingempeleka katika mahojiano na waandishi wa habari kuelekea katika mchezo wetu. Kwa faida tu ya watu, Morrison aliumia kabla ya mchezo na ndio maana kucheza. Alipata majeraha ya goti na hicho ndio chanzo cha yeye kukaa nje na kuwapisha wengine kucheza, alisema kiongozi huyo.